Mama Gladys Wanga, chenye kimetendeka kimetendeka, na hii haiwezi rudi tena. Kama Ong'ondo Were alishakufa, yeye alikufa kwa maovu yake. Maana ukiona ile matendo yako itakurudia. Ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Kwa hivyo kama Ong'ondo Were yeye kuna kitu yenye alifanya ndio ikamsababishia maafa. Sisi tunataka tujue, kwa sababu mimi nikiangalia Mama Gladys Were, Mama Gladys Wanga, sorry, yuko amekuwa mkali, yuko ako na hasira, yuko hata yani umekuwa tu mkali Mama Gladys Wanga. Sasa sisi tunashinda hii ukali yote ni ya nini? Ni ya nini? Kuna siri fiche hapa hivi yenye Mama Gladys Wanga amekuwa mkali. Kuna siri fiche. Kwa hivyo mimi kitu mimi nasema hivi. Mimi hata nikiangalia watu kutoka katika eneo bunge la huyu mbunge mwenye alikufa, mimi niliona watu walikuwa wanasherekea, watu walikuwa wanafurahia. Sasa mimi nikashindwa, huyu ni mbunge amekufa, kwa nini watu wanafurahia? Mimi hiyo kitu ilinishangaza sana. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, ndio ni jambo la uchungu, maana tunajua familia mahali iko wanalia, tunajua hii si kitu nzuri, lakini sasa ashaenda, ameenda, alifanya mazuri, alifanya mabaya, ashaenda. Hata tupige nduru, hata tufanye nini, hatuwezi mfufua tena. Yeye ashaenda, ashamaliza safari yake. Chenye kiko ni tuseme hivi, wale walihusika na mauaji yake ndio wanafaa watafutwe, wachukuliwe hatua.
Wanyongwe.
Hata kama ni kunyongwa, wanyongwe. Naona hata mimi nataka kusema saa hii. Saa hii unaona tu mtu mmoja tu kwa watu wenye wanauanga, mmoja tu akishikwa tu hivi na anyongwe, na kuambia watu wataacha kuua wenzao. Wataacha kuua wenzao. Tunafaa turudishe ile sheria ya Uarabuni. Uarabuni ukipatikana na makosa kama hii unanyongwa. Unapatikana makosa ya kuiba unanyongwa. Unapatikana makosa ya kuua mwenzako unanyongwa. Na hii ndio sheria mimi nasema ipelekwe hata kwa bunge. Sasa ile kitu unaweza tusaidia nao Mama Gladys Wanga. Ni wewe useme hii sheria ipelekwe kwa bunge. Hiyo ndio unaweza kuwa unatusaidia. Lakini machozi yenye utalia tu. Unajua sisi tunajuanga inajiranga machozi ya mamba. Unaona? Crocodile tears. Utaendelea tu kulia na watu tu wataendelea kucheka kwa mtandao. Kwa hivyo mimi nasema sheria iletwe, sheria itungwe. Mwenye anapatikana anaua mwenzake, aenda anyongwe.
Yawa.
Mwenye anapatikana anaiba, aenda anyongwe. Hiyo ndo itakuwa tu kiboko yenye itaweza hawa watu. Lakini ambaye mtu ati anapatikana ameua na anapelekwa pale, kesho utampata akitembea. We mwenye aliua ndugu yako, we mwenye aliua dada yako, we mwenye aliua mama yako, unakutana na yeye anakuambia unaweza fanya nini? Si ndio hii tunakutana. Hiyo itakuwa bado ni ile hasira inapanda. Kwa mimi ile kitu mimi nasema, hii nchi ya Kenya mahali imefika, kuna kitu inaitwa mazoeano. Mazoeano. Niliona wakati wale wengine walikufa. Ukiangalia kama mtu Jacob Juma, mpaka hiyo yani ule mtu mwenye alifanya yuko tu anatembea. Hii kitu ya kusema ati mtu akishaua ama akishaiba ati anapelekwa pale na wanakuja wanatoa pesa. Kwanza nyinyi majaji, ndo tunatekana tukosane na hao kabisa sana. Nyinyi majaji mkishapatiwa pesa hamutaki, unakuja unapata jaji akipatiwa pesa, mstaki anakuwa mstakiwa na mstakiwa anakuwa mstaki. Hiyo ndo kitu imebaki siku hizi. Jaji akipewa pesa, hawa majaji wetu hawana uhaki, hawana uhaki. Na ndo kwa maana wameleta kitu inaitwa mazoeano. Mtu anajua akishatenda maovu ataenda pale, atahonga jaji na ataachiliwa. Na hiyo ndo kitu ambayo iko. Kwa hivyo sisi tunataka tuseme hivi, hizi mambo za mauaji katika taifa letu la Kenya, hii mambo tunataka ikomeshwe. Na kukomeshwa, dawa tu peke yake ni kunyonga. Mwenye anapatikana mauaji ya mtu mwingine anyongwe. Ukiua kwa upanga utakatwa kwa upanga. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, hatuwezi furahia tukiona jamii zingine wanalia. Mimi nauliza mwenye amehusika na kifo cha Ong'ondo Were, yeye sasa ndio anafurahia, lakini familia ya Ong'ondo Were sasa inalia. Yeye sasa anafurahia. Mimi wakati unatenda kitu, kwa ukijua sio huyu umetendea, umetendea kizazi chako. Umetendea tu kizazi chako. Hiyo ndo umetendea.
Usitende kitu ukifurahia ati umetengeneza, ati sasa umepata nafasi, ati sasa utasimama, ati sasa watu watakuchagua. Hiyo vitu haitakusaidia. Ile kitu umepata kwa damu huwa inaishia kwa damu. Ukipata kiti cha siasa, kama ni ubunge umepata kwa damu, itaisha kwa damu. Ni ugavana, ni useneta, ni women rep, ni nini, itaisha kwa damu. Hakuna kitu chenye umepata kwa damu ati sasa kita, hapana. Kwa mimi ile kitu mimi nataka niseme hivi, ni uchungu sana. Na tunajua hata hii familia Ong'ondo Were inalia. Na bado kuna watu wanaomboleza. Hata kama alikuwa mbaya, lakini bado kuna wale walikuwa wanampenda, tujakataa. Lakini mimi nataka ikuwe funzo kwa viongozi wetu hawa. Hawa viongozi wetu tunachagua wako na tabia mbaya. Wakishashika hapa mahali hawataki kutoka. Wanataka kukwamilia kama vile mfupa kwa mdomo wa mbwa. Wanakwamilia. Hawataki. Hawa viongozi wako na tabia mbaya sana. Mimi nasema kama wewe ni kiongozi na umeshatolewa, toka, mwingine aingie. Sio mnakwamilia hapo. Hawa viongozi unapata hata kiongozi anaamua hata atekeleze uovu, lakini akwamilia hapo. Hiyo mambo tunakataa kabisa kabisa. Na hii ikuwe funzo hata kwa viongozi wa saa hii. Wewe kama ni mbunge, umeona wananchi wameshakukataa, toka, enda ufanye shughuli zako. Sio unakwamilia hapo uanze kusababishia watu wengine maafa, usababishie wananchi kuuana, kwanza hawa viongozi mmezoea kununua magunzi. Unapata kiongozi ako na magunzi hata karibu 3,000. Unashindwa huyu kiongozi anaongoza magunzi ama anaongoza mwananchi wa kawaida? Bwana, hii tabia viongozi wameanza ndo mbaya sana. Hii tabia tunaangalia, si mbunge unapata ako na magoons, si governor ako na magoons, si senator ako na magoons, si women rep ako na magoons, mpaka hata wanabiashara pia wako na magoons. Sasa wimbo imekuwa ni goons. Ati kama huna goons hauwezi kuwa protected. Bwana, huyu gundu atakuja kuue. Huyu gundu hata utajua huyu gun anakupangia nini. Kwa hivyo mimi nasema viongozi, bwana, kama umeingia hapo, fanyia watu wa eneo bunge lako kazi. Wacha kwenda kununua magoons ndo wakulinde. Ndo uendenge tu mnaenda hii magoons yenye mko nayo ndo mnaenda maland grabbing. Mnaenda maland grabbing kwa sababu mko na magoons. Mnaenda sijui nini kwa sababu mko na magoons. Sisi tunasema hii mambo na magoons hii mambo na magoons hii ndio inaharibu taifa letu la Kenya. Na tunakataa, tunasema no, no kwa magoons. Tunataka uhaki iendelee. Thank you.